Na mtazamaji, sasa turejelee taarifa ambayo nilikuwa nimekupa muhtasari wake kwamba hatua ya serikali kufunga jiji siku ya maadhimisho ya Saba Saba kuzima maandamano ilifungua mwanya wa watu kufa kwa risasi wakiwa nyumbani, wengine hata wakikutana na mauti wakiendelea na kazi zao za kawaida. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen amekiri. Lakini je, ni watu wangapi hasa waliaga dunia, serikali na mashirika ya umma yakitofautiana kiidadi? Wizara ya usalama inasema watu 25 walifariki siku ya Saba Saba na mashirika ya haki za kibinadamu yamekiri vifo 38. Mtazamaji, Laban Shaban anaarifu.
Maandamano yaliyofanyika siku ya Saba Saba yalileta taswira mbovu ya maafa ya watu kwa mtutu wa bunduki wakiwa nyumbani, watoto na watu wasiohusika na maandamano wakiathiriwa. Miongoni mwa waliofariki nyumbani akiwa Bridget Njoki, mtoto wa umri wa miaka 12, akikatiziwa maisha akitazama runinga Kiambu. Mwingine ni makanika Dennis Kimweli aliyefia Ngong akifunga biashara ya kukarabati magari. Orodha hii inahusisha tukio la kusikitisha la Harrison Wachira aliyeuawa akitoka kazini na kubururwa na polisi katika kituo cha polisi cha Juja.
Wamechukua huyo mtu, wameenda wakimpiga.
Tofauti na hapo awali, maandamano ya maafa na uharibifu yalichacha nje ya jiji la Nairobi katika siku ya Saba Saba baada ya mamlaka za usalama kuzuia wananchi na waandamanaji kuingia jijini Julai 7.
There seems to be a new epicenters outside the city for this kind of protest.
Idadi ya walioaga dunia siku ya Saba Saba si bayana, huku serikali na mashirika ya haki za kibinadamu yakitofautiana kihesabu.
On the 25th, the numbers recorded and official recorded by National Police Service is 17. On the 7th, it was 25.
Siku ya Saba Saba, angalau watu 38 walifariki kote nchini.
Tell us that this was the most deadliest protest, I think, in the last year or so.
Jopo kazi la mageuzi ya polisi linasema kuwa miili zaidi ya watu walioaga dunia imekwama mochari.
The National Treasury has reportedly been asked to release Kenya shillings 1.3 billion to settle outstanding bills owed to private mortuaries following a sharp increase in unclaimed bodies during this period.
Mashirika chini ya mwavuli wa Police Reforms Working Group yanasema yamefanya uchunguzi wa kubaini kuwa huenda kuna kikosi kinachoaminika kuwa cha maafisa wa polisi kinachotekeleza mauaji. Hivi majuzi zaidi, tukio likiripotiwa Kitengela, Rongai, Ngong na Kiserian, watu hawa wakifyatua risasi kiholela.
These shootings occurred in broad daylight and in densely populated areas. They have endangered and they claimed many lives. Soon after the shootings, eyewitnesses have told us that ambulances arrived at the scenes. Some witnesses saw injured bodies being loaded into the ambulances, which were then driven off to unknown locations.
There is no non-police squad that is involved in killing people.
Takriban watu 600 walijeruhiwa katika maandamano ya hivi majuzi, serikali ikitangaza kuwa imewakamata washukiwa angalau 1500 wanaokabiliwa na mashtaka mbalimbali, hasa ya kuzishambulia taasisi za umma kama vile vituo vya polisi. Laban Shaban, NTV.